Mungu Baba, tunakuja mbele yako, tunakushukuru Mungu wangu kwa sababu ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa ukumbusho wa kuzaliwa kwa mwana wako Yesu Kristo. Tunakushukuru kwamba ameketi kuuma kwako, na yule yote ambaye amemwamini umesema kwamba umejiunganisha naye, na si tulijiunganisha naye hivyo tu, ulikuwa umeshajiunganisha naye kutoka milele. Kuna mizizi ya milele katika huu wokovu wetu, na ndio maana tuna ile confidence kwamba itaweza kugrow hadi milele. Mungu wangu, nakuomba ee Mungu, hili neno ambalo umetupa hapa leo, hili neno lisije kwa njia ya kuhukumu, bali lije kwa njia ya kuwakisha nuru katika mioyo ambayo wanasikia. Ije kwa njia ambao utawafungua mioyo yao waone huyu Yesu, hakika watambue kwamba umewaumba upya. Hakika watambue kwamba wao ni viumbe vipya ambao wameumbwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na hakuna uchafu wowote katika hicho kiumbe kipya. Na wakati hicho kiumbe cha uzee cha kale kiko ndani yetu na kinajaribu kutushinda, tukumbuke kwamba tuna kiumbe kipya ambaye anaweza kushinda huyo mtu wa kale kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Utusamehe dhambi zetu, utuonyeshe zile dhambi ambazo ziko katika mioyo yetu, utuonyeshe ili tutubu na damu ya mwanao itusafishe, na tuzidi kweli kujua ya kwamba tuko katika yeye. Tunakushukuru kwa hii Krismasi, tunakushukuru kwa hii chakula ambacho tumekula, na tunakuomba Mungu Baba, hata tunapoendelea na siku baada ya siku, uendelee kututunza jinsi ulivyotuahidi, uzidi kutuweka, uzidi kutuonyesha hii njia ya Kristo. Usikubali macho yetu yapinduke to the right or to the left, lakini uweke macho yetu pale pale katika msalaba wa Kristo. Tutembee tukimwangalia yule ambaye ametuokoa, na utusaidie Baba, hata sisi tuwe vyombo vya wokovu kwa wengine. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.